Is good and all the time. So this Sabbath morning, I welcome all of you for today's Sabbath School lesson. And this real-time lesson of the children of age 13 years to 15 years of age. And before we start, let's pray. Father in heaven, we thank you because you love us, Father. Thank you for today. Thank you for the lesson that we are going to study, Father. As we are going to start this program, be with us, guide us to do your will until the end. That's our humble prayer in Jesus' name. Amen. Let's come to this part of our part 2 of the way to pray. And our key verse today comes from the book of 1 Peter chapter 4 verse 7, which says, "But the end of all things is at hand. Therefore, be serious and watchful in your prayers." Be serious, because the end is on where? The end is on your hands. Don't think that the end will come from somewhere you don't know. No, the end is with you. So be serious and watchful on what you pray, on your prayers. We get the added information from our belief number 24, Christ's ministry in the heavenly sanctuary. Last Sabbath, we were able to see that there was a certain boy who directed the soldier to his father. And we were letting it to us, we as Christians, we have Jesus Christ, who is in the heavenly sanctuary. What is his work? His work is to take our prayers to God. He's the one who is connecting us to God. Let me bring a certain scenario here. We have Eric. The writer of the lesson has started with a certain man who was called Eric. Eric used to be a champion warrior. Yani alikuwa ni mkimbiaji. So siku moja na alikuwa amejulikana as an ambassador of faith. Siku moja alipokuwa akikimbia alifanikiwa kuwin 2 medals, gold medal and bronze, na akaamua kurudi kwao nyumbani China, ambapo alienda kuendeleza kuhubiri Injili na kuhimiza watu wa repent their sins. Sasa alipofika huko alipata kulikuwa na vita kati ya China na Japani, na hiyo haikumletea shida, haikumtisha. Ilibidi wajitenge watu kiasi, waende kwa camp, waendelee kufanya mahubiri. Sasa vile Eric alikuwa amejulikana ni mtu mwenye ako na pesa, ni mtu mwenye yani ni kama mambo ya Mungu hawezi kuwa nayo karibu. Ilikuwa ni kinyume cha Eric. Eric yeye alikuwa anamjua Mungu, hata ingawa alikuwa na pesa mingi, lakini alikuwa amempatia Mungu the first priority. So tunaambiwa kuwa siku moja walipokuwa kwa camp wamelala usiku, Eric alikuwa anaamka asubuhi na mapema, kwa sababu taa zote zimesimwa, anawasha kataa kake kadogo kenye kalikuwa ni kama mafuta. Baadaye anasoma neno la Mungu na anafanya maombi. So watu wengi hawakumfuata kwenda huko kwa maombi kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuomba. Walimfuata kwa sababu waliona ako na pesa, waliona ako na the medals. So Eric yeye aliendelea kufanya mahubiri, na baadaye watu wengi walikuja kujua kuwa Eric imani yake ilikuwa very strong na Mungu mwenyewe. Hakuwa na consider other things to be more important than talking to God. So hiyo ikamsaidia kwa kuhubiri na watu wengi kupata ujumbe. Now, we have some personal questions that you are supposed to ask yourself, kwamba Ni siku ngapi wewe mwenyewe unaongea na Mungu? Ama ni mara ngapi unaongea na Mungu kupitia kwa maombi kwa siku moja? Swali la pili, wakati wewe unaomba, huwa unaongea nini kwenda kwa Mungu? Ama unaomba nini? Swali la tatu, vile wewe unaomba, what do you pray for the most? Tumepata kwanza, wewe unaomba mara ngapi? Unaomba na nani? Ama unaomba nini kutoka kwa Mungu? Sasa kuna wenye wataombea wenye ni wagonjwa, kuna wenye wanaombea marafiki zao, kuna wenye wanaombea mercies, travel mercies, na kuna wenye wanaomba ili wasamewe dhambi zao, na mingi nyingi nyingi. So tumehimizwa kuwa tuwe watu wenye tunachukua muda wetu kwa kuomba na kuongea na Mungu kwa mambo yenye ni ya muhimu. Chukulia mfano, upate kuwa kuna mtoto kazi yake yeye anaomba Mungu amsaidie apate toys during his or her birthday. Unafikiria Mungu ana respond aje to those prayers? Mungu hawezi kufurahishwa na mtoto mwenye anaomba toys. Mungu atafurahishwa na mtu mwenye anaomba to repent, mtu mwenye anaomba kusamehewa dhambi zake, ama anamshukuru Mungu kwa yote yenye amemfanyia. So there's another question that we have to ask ourselves, that how do you think of his response? Huyu Mungu ambaye unamuomba, kwa sababu umemuomba, tuseme mfano umemuomba smartphone. Wale vijana mko huko nyumbani ambao mnanitazama, umemwambia Mungu nisaidie nipate smartphone, itakusaidia wapi? Inategemea penye unaenda kuitumia. Saa hii vile dunia iko, vile watu hawaendi kanisa, simu ndio zinatusaidia kwa kupata hata lesoni. Hiyo simu yako utaitumia wapi? Kwa hivyo ni vizuri tujue chenye tunaomba Mungu ni kiwe cha muhimu kwa kusaidia wengi ambao hawajapata kubarikiwa ama hawajapata huu ujumbe. Tukiendelea kwenda chini, tunaona watu wengi kwa Biblia wameomba. Ukiangalia kitabu cha Genesis chapter 18 verse 20 to 33, tuliona the prayer for Sodom and Gomorrah. Tukiangalia the book of 2 Kings chapter 19 verse 15 to 20 and 32 to 35, the prayer that destroys an army. We have the book of 2 Samuel chapter 7 verse 18 to 29. Prayer of heartfelt thanks. Kuna vile wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu awafundishe jinsi ya kuomba. Na tunapoangalia kitabu cha Luka, ningependa tusome the Lord's Prayer. Najua ni wangapi wanajua the Lord's Prayer? The Lord's Prayer goes that our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Ukiangalia The prayers zimeorodheshwa, the prayers watu wameelezewa, wanafunzi walielezewa jinsi ya kuomba. Hapo tunapoangalia hayo maombi tunapata kuwa yamegawaniwa kwa njia karibu tatu. Njia ya kwanza ni uhusiano wetu na Mungu, our Father in heaven. Tuko na sehemu nyingine ambayo ni ya kujiombea sisi wenyewe. Sehemu ya tatu ni ya kuombea akina nani? Kuombea wenzetu. Na kuna sehemu ya mwisho ambayo ni ya kuomba jinsi ya maisha ya ambayo tunaishi kila wakati. Huu ndio mfano ambao tunafaa kuomba. So tutaangalia mambo yenye yako kwa maombi. Kuna kitu cha kwanza, kuna confession, forgiveness, praise, thanksgiving, request, commitment, interest, intercession, adoration, surrender and many others. That's what you can do when you are praying. That's what you can show out when you are praying. If you can say about, if you can talk about confession, You agree. Yani usiposema ukweli hata kotini, usiposema ukweli itakuwa ni shida hata wewe kusamewa ama kesi yako kuangaliwa. Lakini ukisema ukweli kesi yako inaisha haraka. That's what we are supposed. First of all, we have to confess. Ukweli, ukubali kuwa mimi nilifanya dhambi hii na hii na hii. Nimeconfess na nimeomba msamaha. Ndio uombe msamaha. Ndio upate the forgiveness from God. Kuna maombi ya kupraise and thanksgiving. Shukuru Mungu kwa vile uko. Hata ni vizuri kwa sababu ya changa ambalo liko kwa hii dunia. Tunafaa kumshukuru Mungu kwa sababu najua kuna watu wengine haingekuwa rahisi hata wao kufanya mahubiri huko nyumbani, lakini saa hii wazazi najua wanaendelea kupangilia mipango yao na kufundisha watoto huko nyumbani jinsi ya kuomba, jinsi ya kuhubiri na mambo mingi mingi mingi. So ni vizuri tumshukuru Mungu kwa haya yenye yametokea. Another thing is requests. Unaweza kuwa unaomba kuomba kitu fulani, you are requesting for something and God will hear your prayers. Another one is commitment, kujitolea. Another one is intercession, uhusiano. Tuangalie hata tusiposoma, tuangalie from the book of Matthew chapter 6 verse 9 to 13. Hebu tuangalie vile naenda kusoma chapter 6 verse 9 to 13, which says, "In this manner therefore pray, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors." That's the Lord's Prayer. Na tukiangalia the book of Luke also, we get that same same prayer. And tunapoangalia, nilipokuwa nimeongelea kuhusu the prayer, ambapo tuliangalia mambo mingi ambayo yanaonekana kwa Lord's Prayer. Sioni kuwa tutahitaji tena kuangalia the same same, but ningependa kuleta hadithi ya lesoni ya watoto yenye iko kwa students lesson ama lesson ya wanafunzi, ambapo kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Michael, na Michael alikuwa amezoea kuomba akiwa kwao nyumbani. So lakini alikuwa na njia ya kuomba tofauti kwa wengine. Siku moja wakiwa shuleni, rafiki yake akajaribu kumuangalia vile anaomba, kwa sababu Wakiwa kwa meza wamekaa hivi wanaendelea hawajaanza kukula, ilikuwa waombe kwanza. So Michael ilikuwa ni mazoea yake kila wakati anasongesha chakula mbele, anaanza kuomba. Ndio rafiki yake akamwangalia akamuuliza, kwani huyu mtu anafanya nini? Hii kitu si ya mazoea, inaonekana ni kitu tofauti. Ndipo akaendelea kumfuatilia ajue mbona alikuwa anasongesha chakula mbele, anaanza kuomba. Alipomuulizia Michael alimwangalia akacheka. Tunaambiwa akacheka tu akafurahia, hakumjibu. Lakini baadaye alikuja akamwambia, siku ambayo rafiki yangu alijiua nilibadilisha njia ya kuomba. Hapo baadaye ilipofika wakati anaenda kuzikwa, the funeral time, ilipofika wakati anaenda kuomba ama the funeral, kuzikwa, the funeral day, ndiposha huyu Michael akajua kuwa alikuwa amezoea kuomba sana, kuombea chakula sana bila kukumbuka marafiki zake. Na hapo akaamua kuanzia hiyo siku anapoomba anasongesha chakula mbele na anaomba akikumbuka marafiki zake. Kwa hivyo ilionekana ni njia tofauti sana kwa marafiki zake, lakini ilikuwa ni kawaida ya Michael. Sasa haya yote yanatufundisha nini? Ama haya yote yako na umuhimu gani kwa maombi kwa mafundisho ya siku ya leo? Jinsi yenye unaomba inategemea na mambo ambayo unaangalia na ambayo unaona ni muhimu. Kuna wakati utapata kuwa ukiomba unajilazimisha kuomba kwa sababu ya situation you are in. Na watu wengine huwa wanaomba wakirudia rudia maneno na hawaoni kuwa hawaleti tofauti. So chenye ningependa kusema is that what we say and how we say it matters to God. He knows our hearts and minds, but knows that the more we think about our conversation with him, the more meaningful it is. As Christians, we have to so many reminders of God, love for us, but none more important than prayer. Kuna mambo mingi ambayo tuko nayo na tunapitia kila wakati, lakini hakuna mambo muhimu kama maombi kwa maisha yetu. Kwa hivyo maombi ni muhimu kila wakati, tuwe watu wa kuomba. Tunapoendelea na maombi ya siku 100 ambazo zilianza juma lililopita, tuwe watu wa maombi. Tumshukuru Mungu kila wakati na tuchukue wakati wetu tukiomba. Hata sisi kama vijana tusiogope, kila wakati tuwe tayari kuomba. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa lesoni ya siku ya leo, na hebu na tuombe. Baba Mungu, ni asante kwa sababu ya mapenzi yako kwetu. Baba, tumekuja kwako wakati huu, tunajua tumefanya dhambi mingi ambazo hata hatufai kuongea mbele yako Baba. Tunaomba utusamee dhambi zetu. Yote ambayo yanaendelea kwa hii dunia unayajua Baba. Tuomba utuondolee hili janga ambalo limeingilia nchi yetu ya Kenya na limefanya mambo mingi yamesimama, hata watu wako hawakuabudu na ukweli. Watu wengi tumetembea mbali na wewe Baba, tunaomba utusamee. Sikia ombi letu na ujibu kulingana na mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Asante na Mungu awabariki. Bye.